Kangemba, karibu. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limetoa rai kwa ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikiria upya uamuzi wake wa kuzuia vituo vya luninga kurusha matangazo ya moja kwa moja ya vikao vya bunge vinavyoendelea mjini Dodoma.
Jukwaa hilo linaloundwa na wahariri wa baadhi ya vyombo vya habari nchini limesema hatua ya bunge kuanzisha njia maalum ya kuchukulia picha kwa vituo vya televisheni imebainika kuwa na kasoro kadhaa, miongoni mwake ikiwa ni kiwango hafifu cha picha na matangazo hayo kuhaririwa na hivyo kunyima fursa wananchi kupata taarifa kwa uhuru. Tamko hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Bwana Theophil Makunga na makamu wake Deodatus Balile wakati walipokutana na waandishi wa habari na kueleza juhudi zaidi zinaendelea kuchukuliwa ili kulipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Baada ya kutafakari hatua hizi mpya za Bunge na baada ya kufuatilia kile kinachorushwa, mambo kadhaa yamethibitika. Mosi, habari kutoka ndani ya Bunge sasa zinachujwa mno kupitia mfumo huo mpya wa fidi maalum. Pili, ubora wa picha zinazorushwa kupitia fidi hii nayo ni ya kiwango cha chini.
Tumepanga ziara, tutakwenda Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa bunge na uongozi wa serikali kuona kuna nini hapa. Maana unakuta kuna double standard. Anapozungumza waziri mkuu wakati anawasilisha hotuba yake live, wabunge wanapofika wakati wa kuchangia inawekwa kwenye kapu, tunaambiwa tutaoneshwa jioni, lakini hakuja kuwind up live. Hata waziri mwenye dhamana na masuala ya habari Mheshimiwa Nape amesema kwamba mfumo huu una upungufu mkubwa unaohitaji kurekebishwa.
Katika hatua nyingine, Jukwaa Huru la Wazalendo Tanzania limeelezea kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wabunge wa upinzani kususia na kutoka nje ya vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuelezea kuwa tabia hiyo inanyima fursa ya kutoa mawazo mbadala kutoka upande wa pili na hivyo kupatikana hoja upande mmoja pekee.
Tumekuja hapa tunasikitika tabia hii ya kuendelea kususa. Tabia hii ya kuendelea kususa inatunyima fursa sisi wananchi wa kawaida kuweza kujua mawazo mbadala. Kwa hiyo tumekuwa tunapata mawazo ya upande mmoja kwa sababu upande wa pili wamekuwa na tabia ya kususa. Lakini tunataka kujiuliza ni kwa nini wanasusa?
Jukwaa Huru la Wazalendo Tanzania ni taasisi huru inayoshughulisha na mambo mbalimbali ya kitaifa ikiwemo mijadala, makongamano, matamko na elimu kwa umma kwa masuala yenye maslahi kwa jamii na taifa kwa ujumla. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.